Hello guys, karibu sana Kelvia TV. Hey, karibu chai. Sasa leo nataka kuwaelezea kuhusiana na mipangilio yote kama unataka kwenda live katika service yoyote ambayo unataka kufanyia watu. Hebu nikunywe. Nitawaelezea polepole na najua mtajua mambo mbalimbali kuhusiana na live services ambazo watu tunazifanya, especially sisi Kelvia TV, na kwa wale ambao mnatakaga kujua hivi mnafanya fanyaga aje mpaka mnakuwa live Facebook, YouTube, mpaka kwenye TV unakuta ukienda kuangalia bado uko live, mnafanyaga aje? Nitakuja kuwaelezea na bado nitawaelezea vitu vya muhimu sana ambavyo unaweza ukavitumia wakati unajiandaa kwenda live, na bado itakuwa cheap sana. Sasa kwa siku ya leo nataka nianze kwa social media. Nataka nianze na social media kwa wale ambao mnataka kwenda live Facebook na YouTube. Nataka nianze na hao. Watu wengi wao wanajiuliza, nataka kuwa na nini wakati wa kwenda live? Sana sana kanisa nyingi sasa hivi zina plan mipangilio ya kuwa wanaenda live services zao. Wengi unakuta wanatumia simu, unakuta wengine wanatumia kamera, lakini unakuta wengine hawana chochote, lakini bado simu wanazo na wana kompyuta bado na internet wanayo, lakini bado wanashindwa. Sasa leo nataka niwaelezee mambo kadhaa tofauti tofauti ambayo yatakuja kusaidia kila mmoja wakati unataka kuwa live. Nitaanza na wale watu ambao wanataka kuwa live kanisani. Nitaanza na wale ambao labda wanafanya entertainment, kama unataka watu wafurahi kwenye akaunti zako za Facebook na YouTube. Kama bado unataka kuwa live, bado nitakuelezea. Ni vitu rahisi sana. Sasa nikianza na kwa upande wa watu wa kanisa ambao wanajiulizaga tufanyeje ili tuwe live, ili tuweze kufikia watu wengi. Kitu cha kwanza ambacho ni cha kufanya na ni tuseme ni kitu rahisi kwa kila mmoja na bado kinaweza kuwa cha faida kwa kila mmoja. Kama unatumia simu yako, uangalie ukubwa wa kamera ya simu yako. Hicho ni kitu namba 1. Na kitu cha pili cha kuangalia, inabidi uangalie yani vile utachukua sauti kutoka kwenye mixer ili ingie kwenye simu yako. Na kitu cha tatu ambacho nafaa kuangalia ni stand. Stand ambayo itashika simu yako wakati una shoot. Hivyo vitu vitatu ndivyo vitakuja kusaidia wewe kama unataka kwenda live Facebook kwa kutumia simu. Na bado sio hivyo tu, hata simu yako hiyo hiyo unaweza enda live kwa kutumia simu na kompyuta. Ni kitu rahisi tu. Sema ni kwa vile watu labda hawapewi huo ujuzi, sio rahisi kuupata, lakini mimi nakupatia bure kwa sababu itakuwa ni faida yako. Sasa nianze na kuelezea kwa wale ambao mnataka kwenda live kwa kutumia simu. Utafanya fanyaje ili uweze kuwa live? Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho ndo nimekuelezea. Kama una simu, bado angalia ukubwa wa kamera yako. Na kama kamera yako inaweza toa vizuri, utaitumia hiyo. Kama tuseme resolution nzuri ya simu yako, inabidi uangalie kama inatoa 1080. Ukiangalia kwenye resolutions utaangalia itakuwa imeandika 1920 by 1080. Hiyo ndio HD ambao watu wengi kama unatumia simu bado unaweza itumia, na hata bado kama simu yako ina resolution ya 720 bado unaweza itumia kama unafanya live streaming. Sasa kitu cha muhimu ambacho unafaa kukizingatia ndio hivyo nimekuambia, uangalie kamera ya simu yako, Na uangalie vile utachukua sound kutoka kwenye mixer ili ingie kwenye simu. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Ukija kuangalia watu wengi wakiwa live kwenye nani service zao, unakuta kuna makelele sana, kuna kelele hata huwezi ukasikia wanaongea nini. Labda utaona tu yani wakiimba wakicheza nini, lakini ni makelele, huwezi ukashikanisha. Sasa kitu cha muhimu ambacho nataka kila mmoja hakijue na itakuwa ni faida, inabidi ununue kakitu kanaitwa iRig. Hako kitu siku moja nitakuja kuwaonesha, leo sijabeba hapa, lakini nitakuja kuwaonesha siku moja. Kanaitwa iRig 2. iRig 2. Hako kakitu kanakoitwa iRig 2 kako na line tatu. Line moja utaingiza headphones usikiliza sauti. Line nyingine utaingiza wire ambayo inatoka kwenye mixer inaingia kwenye hako ka iRig, alafu line ya tatu ndio ya kuingiza kwenye simu. Once umeingiza kwenye simu, huwezi ukasikia makelele yoyote, utakuwa unasikia sauti ile ambayo inatoka kwenye mixer. Nako kakitu kanauzwa bei rahisi sana. Kwa hiyo nakushauri kama unaenda live na simu, tumia hiyo iRig kuchukua sauti kutoka kwenye mixer ingie kwenye simu yako, alafu uende live na simu yako. Kitu cha muhimu kingine cha kuzingatia ni uwe na stand. Nunua stand nzuri ambayo itashika simu yako wakati una shoot. Kwa mfano sasa hivi ninavyo shoot natumia simu, situmii kamera. Lakini kuna stand ambayo ni ya simu ambayo inashika sasa simu yako wakati una shoot, hakutakuwa na shaking wakati wa kushoot hiyo video yako. Na kwa sasa tayari utakuwa umejipanga vitu vyote wakati unaenda live. Sasa process za kufanya live kama unatumia simu nitakuja kuelezea, lakini sio ngumu. Unaingia Facebook, ukiscroll chini utaona kakitu kana kuonesha live, utagusa hapo. Ukigusa hapo utaandika title, uta describe hiyo title. After hapo itakuonesha go live, utaenda live. Hivyo tu utakuwa umemalizana. Sasa bado nataka kuwaelezea unaweza fanyaje kwenda live na simu yako kama unatumia kompyuta au laptop na bado uko na internet yako. Na bado mkumbuke ni kuambia kwenda live na simu inabidi umake sure una internet ya kutosha kwenye simu yako. Usinunue tu bundles tudogo ufikiri itaenda live muda mrefu, itaenda kidogo sana. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, bado angalia internet. Sasa kwa wale ambao wanataka kwenda live kwa kutumia simu, hawana kamera lakini una kompyuta, una simu na bado una internet, unataka vitu gani ili uweze kwenda live? Siku hizi kuna vitu vingi sana ambavyo vimetengenezwa vinasaidia watu wengi kwenda live na ni bure sana. Sasa kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kama unataka kutumia laptop yako, kuna ukiingia kwenye website ya Google, kuna tuseme ni studio bado inaitwa OBS Ninja. OBS Ninja once umeingia pale itakuonesha ku login, uta create link, bado hiyo OBS Ninja itakuhost wewe. Utashoot video na simu itaingia kwa OBS Ninja na bado utaitoa kwa OBS Ninja ingie kwenye software ya ku live stream, ambapo hiyo software ya ku live stream itakuwa inaitwa OBS. Na sasa kwa upande wa kuchukua sound, hautachukua, ukitaka kuchukua sound bado na simu kutoka kwenye mix ingie kwenye simu na iende kwenye kompyuta, itaenda tu. Lakini kitu simple ambacho kitakusaidia ni naona ni cha muhimu sana, chukua sauti ikiwa separate. So chukua sauti kutoka kwenye mixer iende direct kwenye kompyuta yako. Ikishafika kwenye kompyuta yako sasa tayari umeshapata sauti huko. Kitu kingine ambacho utakifanya, utakuwa na simu mbili au more than, zote utazifungulia OBS Ninja na zote zilink kwenye kompyuta yako ya OBS. Zikisha link tayari kwenye hiyo kompyuta yako, tayari utareceive hizo signals zote na utaenda live kwa kutumia simu yako. Kitu simple tu, na unajikuta watu wanafurahia hiyo kazi yako. Unaona sasa? Na hiyo kompyuta yako inafaa iwe na vitu gani sasa ili iweze kustahimili sasa kuwa Live streaming yake. Make sure kompyuta yako iko na storage ya kutosha, hiyo ni number one. Kitu cha pili, make sure RAM ya kompyuta yako iko 16 GB at least, inafika 16 GB. Processor yake kama inafika 4 point au 4 bado iko sawa. Na kitu kingine cha kuangalia, angalia unatumia, kama unatumia kompyuta ni kompyuta gani? Kama ni Dell au HP, angalia ni generation gani, unaona? Alafu angalie ni Core i something. Sometime na huwa na shauri unaweza tumia Core i5 au Core i7, ni nzuri sana kwa live streaming. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu cha kuzingatia, make sure kompyuta yako iko na SSD card, kwa sababu SSD card huwa haiangishi kompyuta, kompyuta haiwezi kahang. Lakini kama unatumia hard disk lazima kompyuta itahang. Kwa hiyo ni vitu hivyo vya muhimu sana vya kuzingatia kama unataka kwenda live kwa kutumia simu, na bado utajikuta unafanya kazi nzuri sana, watu wanaiona ni professional kwa kutumia simu yako tu, sio mpaka eti ununue kamera. Lakini kama una pesa ya kamera bado nitakuja kuelezea next, nitakuja kuelezea utawezaje kufanya live kwa kutumia kamera. So asante kwa kutazama Kelvia TV, tukutane siku nyingine. Nasema bye bye. Kwaheri.